La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Mr. Stephen Mwakesi, governance and economic expert, kuweza kuzungumzia mengi tu ambayo yanajiri katika taifa letu. Mr. Stephen, good morning, karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante sana ndugu yangu.
Uko mzima?
Niko mzima, nashukuru Mungu.
Habari ya kutoka last time tulipoonana?
Tuko wazima. Tumeona Kenya yetu ikiendelea na tuko hapa sasa kujadili ambayo yako.
Yeah. All right. Tuko hapa kujadili na nafikiri tutaanza na kuna mengi ya kujadili, lakini nafikiri tutaanza na I hope you've been reading The Standard of late, by the way, Mr.
Ndio.
Stephen Mwakesi, eh? You've been reading The Standard.
Kabisa, nasoma kabisa.
Bold newspaper, eh?
Iko kabisa bold kabisa. Sijui mmeamua vipi?
Inasema vile ilivyo, bila kuchukuchu, bila kuficha.
Ndivyo. Weka weka mambo peupe.
Mambo peupe tu kabisa.
Ndio.
Na kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard leo, State House Rogues, Dennis Itumbi, Farouk Kibet.
Asante. Ndio.
Na hii ni kulingana na former deputy president. It's not what we are saying, Bwana Stephen Mwakesi. It's what they said.
Ndio.
We are just reporting what they said.
Ndio.
Na former deputy president Rigathi Gachagua anasema these guys, hawa ndo wako in charge of whatever is happening in the country.
Ndio. Wao ndo kusema yani.
Ndio.
Yeah.
Wewe unataka kujua mtazamo wangu?
Nataka kujua mtazamo wako. Kwa nini nisijue mtazamo wako?
Ndio. Kwangu mimi nilivyomsikiza yule alikuwa naibu wa rais Gachagua akizungumza kuhusu hawa wanaume wawili, ilikuwa ni jambo la kustaajabisha sana, lakini alikuwa ni jambo ambalo linaweza fanya mtu akaweza kuweka doubt ama tashwishi kuhusu yale ambayo alikuwa anasema.
Ndio.
Ukweli wa mambo ni kwamba Rais William Ruto tangu kitambo sana amekuwa ni mtu ambaye anajiweka karibu sana na hawa waungwana wawili. Bwana Farouk Kibet anajulikana kuanza siasa naye kutoka enzi za Youth for KANU miaka iliyopita, na Bwana Dennis Itumbi ndio alijitokeza katika muhula wa kwanza wa urais wa Uhuru Kenyatta, na wakakuwa pamoja na wakati Ruto alipotengwa na Rais Uhuru Kenyatta, tulimwona akimshika kwa karibu sana Bwana Dennis Itumbi.
All right. Uhuru Kenyatta, yeah.
Ndio.
Na tunaweza kusema ukweli kwamba Dennis Itumbi amemsaidia rais sana. Tulipoanza kutumia hizi vitu kama Facebook na Twitter, tuliona kwamba Dennis Itumbi alikuwa amebobea sana kwa utumizi wa vifaa hivi na kuweza kuweka watu wazi kwa yale ambayo alikuwa yakitokea katika serikali ya Uhuru Kenyatta, na hivyo tulimuona kweli alikuwa anamtegemea sana Bwana Dennis Itumbi.
All right.
Farouk Kibet ni jamaa wa ground na ni mtu ambaye kwa ukiuliza mwanasiasa yoyote, hata mimi hapa nitakueleza kwamba wakati tulipokuwa tunafanya mambo yote ya kisiasa, ungemwona Bwana Farouk Kibet akizunguka, akikaa karibu na rais, akipeana masharti ya mambo yatakavyofanya, na ni mtu ambaye rais anamweka kwa karibu zaidi. Lakini kuna mambo mawili matatu ambayo pia mimi ninaweza kuzoa utata nikiuliza. Kwa kweli inaweza kuwa hawa jamaa wawili wanaweza kuwa na nguvu za kuendesha serikali yani kando na zile nguvu ambazo wamepewa kikatiba.
All right.
Hilo ni swali ambalo lazima tuulizane.
All right.
Kunaweza kuwa ni mambo ya heshima ya kiwanaume ama watu wanavyofanya kazi kwa pamoja. Na nguvu ambazo tunaweza sema Dennis Itumbi anazo ama zile Farouk Kibet anazo ni za kuazima tu kutoka kwa rais. Na iwapo kama mtu anaweza kujisimamia yeye mwenyewe kama kiongozi ama mtu ambaye aliyepewa nyadhifa ya kuendesha ile kazi amepewa kikatiba, basi hauwezi kubali watu kama hao kuweza kukuelekeza vile utakavyoenda.
All right. Yes.
Ni lazima utumie hekima yako ujue vile utakavyojipanga. Lakini kwa ukweli wa mambo vile tumeelezwa sasa hivi, inaonekana imewekwa bayana ya kwamba kama kuna watu wa kuogopwa katika serikali hii ni hao wangwana wawili.
Yeah.
Mimi sioni ikiwa hilo ni jambo ambalo kweli kuna viongozi wanafaa kufuatilia, lakini ni kwako wewe. Ukiamua kwamba wewe utakuwa ukifuata katiba vile inavyosema, mimi kazi yangu ni ya kufanya hivi na hivi, nitamsikiza Dennis Itumbi na Farouk Kibet, kwa heri yako. Na ukizama kwa sababu ya kufuata maagizo ya watu ambao hawana nyadhifa yoyote ambayo imeeleweka kiserikali, shauri yako wewe mwenyewe utaenda kuzama kivyako.
Yes. Ameenda mpaka akasema ya kwamba hapa Bwana Stephen Mwakesi anasema Itumbi is not a small man. All the statements you see cabinet secretaries, CSs release, even the one by DCI on the Mwiki violence, it's Itumbi who writes them.
Ndio.
He crafts, they read.
Unajua jambo hilo jambo, wacha niseme hivi.
Okay.
Kuna vile tunaweza angalia Bwana Itumbi kama ni mtu ambaye ni mtaalam katika mambo ya communication. Ni mtu ambaye alifanya kazi kwa vyombo vya habari, ni mtu ambaye anaeleweka katika nyanja hii ya kuzungumza.
All right.
Kwa hivyo iwapo yeye mwenyewe ataweza kutengeneza statement na ampe waziri, ampe PS, ampe DCI, amwambie hebu bwana yes, angalia hii, ukiona ikiwa sawa weza kuitoa.
All right.
Hilo ni jambo ambalo linaweza fanyika na ni jambo la busara kufanya.
Okay.
Lakini la kustaajabisha itakuwa ni kama hawa viongozi wanapopewa hizi statements na Bwana Dennis Itumbi, badala ya kuzikagua na kusema je, hii ni kweli ni mtazamo ambayo mimi kama mtu ambaye alipewa nyadhifa hii ninaona ni sawa kuitoa, alafu wewe tu kwa sababu imetumwa na Dennis Itumbi unaiweka tu bila hata kuisoma, bila kusema kumuuliza maswali ni kwa nini unasema hivi na kwa nini hatujafanya hivi, basi hapo tutaona kwamba kuna upungufu wa ile kaliba ya viongozi ambao wamepewa hiyo kazi.
Yeah. All right. Unaiweka tu vile iko. Aha. Yeah.
Kwangu mimi sioni ikiwa ni shida.
All right.
Shida ni ikiwa ni kama hawa majamaa wakitumiwa hizi message na Bwana Dennis Itumbi wanazichukua na kucopy paste vile zilivyo na kuziweka bila kuuliza maswali ni kwa nini huyu jamaa ananitumia hizi vitu, na bila kuuliza kama kuna hekima yote imetumika kuandika hizi.
Lakini labda je, kuandikwa kule ndio inamaanisha kwamba ndivyo inavyofaa kusomwa? Maanake unajua mwisho wa siku hata Bwana Gachagua alikuwa anasema ilifika wakati yeye akasema, you know what, enough is enough. Mimi sitasoma hizi maneno. So is it that baadhi ya viongozi wameuziwa uoga, inabidi ya kwamba ile ambayo imeandikwa basi itabidi tuisome vile ilivyoandikwa?
Na ndio hiyo swali tunafaa kujiuliza wewe mwenyewe hapa ukiwa hapa ndani ya studio, wakati CEO akikuandikia message akwambia leo utauliza Mwakesi Swahili, utamuuliza hilo swali ama utaketi ujiulize hili swali linafaa kumuuliza huyu Bwana Mwakesi ama sitamuuliza?
Ndio. Ina depend sasa na yale mazingira ambayo yamewekwa pale. Mimi na bosi wangu, je, tunaweza tukaongea?
Sasa iwapo CEO bwana amekutishia bwana akwambia usipomuuliza Bwana Mwakesi hili swali nitakufuta, basi tutaona kwamba wewe umekubali kumwagika na kukubali yale ambayo umefanyika.
Ndio.
Kwangu mimi ningependa kuhimiza hivi kwa sababu ni jambo lazima tuzungumzie kama wananchi wa nchi hii.
Ndio.
Mtu ambaye unafaa kuogopa ni Mungu na katiba. Hizo vitu zingine zote, mtu yote akijitokeza katikati kusema mimi nitakupeleka nyumbani, mimi nitakunini, hiyo sio vitu ambavyo unaweza fanya wakati umepewa nyadhifa ya uongozi ya umma kama public service. Ukipewa kazi kama hiyo, Bwana Itumbi akutumie message akwambie lazima useme hivi, la sivyo kesho uko nyumbani kwa watoto wako, toka kataa hiyo kazi na uendelee na maisha yako, usiweze kusukumwa namna hiyo, because sisi kama wananchi tukiketi hapa katika studio hii manyumbani kwetu, kwa magari zetu, ile tunataka kusikia ni kwamba wale viongozi ama wale watu wamepewa nyadhifa katika serikali hii wanafuata kanuni za katiba na za kisheria, sio miongozo ambayo imetolewa na watu ambao wameketi kwa manyumba zao, kwa maofisi zao, wakifanya maamuzi ambayo yanakiuka vile sheria inafaa ama inapaswa kufuatiliwa.
Okay.
Ndio.
Tumetoka katika ziara ya Mlima Kenya, Bwana Mwakesi, of late. Na kumekuwa na mambo mengi sana, na ya kwamba wenyewe wanasema kwamba sisi we people of the mountain, kuna wale wanasema kwamba kuna pesa ilitembea, kuna wale ambao wanasema kwamba tulienda kwa sababu we needed to listen to the president. Mambo yamekuwa mengi katika hii ziara ya Mlima Kenya, and for the first time kwenye zile ahadi ambazo rais alikuwa amezungumza, nafikiri he was very keen this time round. Nataka turudi tuzungumzie kuhusiana na ziara hiyo ya rais katika eneo la Mlima Kenya, lakini tuangalie kwanza ziara ya Mlima Kenya ya rais.
Ndio.
What is your take about your ziara ya Mlima Kenya ya Rais Dr. William Ruto?
Niliposikia rais akisema kwamba lazima apande mlima, ilikuwa kwangu ni jambo la busara kwake kufanya.
All right.
Alikuwa akifanya siasa zake na kuiendesha serikali, akionekana ni kama ameogopa kuonekana katika Mlima Kenya baada ya kumng'atua Bwana Rigathi Gachagua.
Yeah. Rigathi Gachagua, yeah.
Ndio.
Na Bwana Rigathi Gachagua ndio alimuuzia uoga, akamtisha tisha, akamwambia huku hautakanyaga, usiguse mlima nini nini, lakini baadaye tuliona Rigathi akisema kwamba anamkaribisha na akitaka aje aje, lakini akamwambia kwamba wananchi wa Mlima Kenya wako tayari kumpokea, lakini akuje kama amejipanga.
Yeah. All right.
Na tulivyoona, na alikuwa jambo la kudisappoint, tuliona kwamba wananchi walijitokeza Kweli kweli. Wanasiasa ambao bado wako katika mrengo wa rais ndio pia walijikakamua vilivyo. Najua kuna fedha na hela nyingi zilizotembea na wananchi wengi lazima, kwa sababu
Oh, kuna fedha zilitembea, eh?
Hizi hela mnazoongelea jamani, mko na ushikilama, kila mtu akija hapa anasema hela zilitembea.
Kila mtu hela zilitembea, hela zilitembea.
Hizi hela jamani zilitembea kweli?
Tusidanganyane.
Ndio.
Labda nyinyi ndo Wakristo pekee kanyaga kule nje, lakini pale nje, iwe ni Nairobi, iwe ni Migori, iwe ni Taita
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Taveta, iwe ni wapi, iwapo kutakuwa na ziara kuu
Yes.
Yes.
ya rais ama ya mwanasiasa aliyebobea, hiwa ni kawaida kama na lazima kama ibada. Upange waliotoka manyumbani kwao wakaacha kazi zao za shambani, za mjengo, ili kuja kwako kusikiza yale ambayo ulikuja kuwaambia, iwe ya kweli ama ya uongo.
All right. Yeah.
Watayasikiza yote, lakini bora ya wakirudi nyumbani jioni aeleze bibi yake kwamba nilienda kusikiza yule jamaa na ndio hii unga nimepata, kuleni watoto wangu, nimedanganywa, nimeambiwa ukweli, lakini yote 9 10 tumeshiba.
Ndio.
All right.
Na hiyo ndo hali ya kisiasa. Kwa hivyo kwangu mimi nikiangalia mtazamo wangu na ile ziara ilifanywa na rais, ndio ilikuwa imepangwa, ikapangika, hela zilitembea, wananchi walifurahia, na wale ambao walikuwa wamelipia walipata haki yao.
Aha. Yes. All right.
Wale walikuwa na bembea kwa majina ya wengine walipata pia haki yao. Kuna wale wanasiasa walizomewa kwa sababu wao waliambiwa kwamba hii nyinyi hamjajipanga, hamjalipa yenu ya kuzungumza.
Ndio.
Ule aliyelipa yake ya kuzungumza tunamwachia nafasi azungumze.
Yes.
Nyinyi wengine ambayo mnakuja mkimfuata nyuma nyuma, ngojeni siku yenu ambayo mnataka kuja kutuzungumzia, kuja kama umejipanga, ita mkutano wako, zungumza na sisi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na ndio maana tuliona kuna wabunge fulani waliambiwa mambo ya kuzungumza katika mikao hiyo, waliambiwa hawawezi zungumza.
Yeah. For the first time, tuangazie zile ahadi. Na for the first time I think the president was very keen.
Yeah.
The president was very cautious na ahadi ambazo alikuwa anatoa katika maeneo ya Mlima Kenya.
Ndio. Ya mlima pale. Yeah.
Are we seeing a different Dr. William Ruto according to ile ambayo ulikuwa tumesikia hapo awali ya kwamba tumezoea ya kwamba unajua ahadi unajua hii barabara ya kutoka hapa nini, tutoke hapo tuende hapa Modogashe, tukiingia Modogashe tuingie hapo, alafu si unajua sisi tumesema hii ya mambo ya affordable housing, sisi hii ni mambo ambayo tutafanya sasa.
Ahadi, ahadi tu, kazi haifanyiki. Sasa masuala ya kupanga na kutenga.
Lakini he was very keen mpaka akawaambia kabisa, jamani, mtanipatia muda na hiyo kitu kidogo, nitatafuta pesa, sijui itatoka wapi, lakini mtanipatia muda kidogo na hiyo barabara hiyo, nitafute pesa ndio tuweze kufanya hii maneno.
Ndio.
Ama namna gani, my friends?
Kweli unajua kuna jambo ambalo lilitokea, na nimekuwa nikizungumza haya kwa sababu wakati tulipoanza kutumia hizi simu hizi
Yes. Yes.
Ndio.
ambazo tunazo sasa, na tulipoanza kuhakikisha kwamba ukiwa unazungumza kila wakati, kila mwanasiasa alihakikisha kwamba anaweza enda live, anakuwa recorded. Nyinyi wanahabari mnahakikisha mmeweka zile recording, mmeziweka katika YouTube, mmeweka wapi. Sasa mwaka jana tulionyeshwa kwamba wananchi wako rada zaidi. Iwapo utazungumza kitu na kinaswe katika hizo kamera zako, zitakuja ukumbushwe yale ambayo ulisema hapo awali.
Ndio. Baadaye. Ndio.
Na hilo ni jambo ambalo watu walipuzilia mpaka mwaka jana. Alafu ikajulikana bayana kwamba kama wewe utazungumza jambo alafu uligeuke kesho, tutakuwekea hapo yale uliyesema siku zilizopita na yale ambayo umesema leo, na tutakuita muongo.
Ndio.
Okay.
Na mambo ya uongo yakaanza.
Ndio.
Kukakuwa na trust deficit kati ya rais na wananchi wake.
Yes.
Ndio.
Yes.
Na ndio maana ukiangalia anapozunguka kuanzia mwaka huu, amekuwa mtu ambaye amekuwa akipunguza maneno yake kulingana na vile alivyokuwa akizungumza hapo awali.
Okay.
Unajua yeye alisema juzi kwamba yeye ni Mkristo na ana imani kuu, na yeye imani yake anaileta mbele na anayazungumzia ni kama yametendeka ama yanaenda kutendeka kesho.
Ndio.
Lakini ndio unaweza zungumzia watu namna hiyo.
Yes.
Lakini kuja kwa mambo ya siasa na uongozi na Kenya hii ambayo imegeuka sasa, ambayo ukizungumza jambo linawekwa jioni mtu anasikia, tayari anaweza kukagua kama yale ambayo uliyosema ni ya ukweli ama ni ya uongo. Na ndio maana unaona rais amekuwa mchache wa maneno, akijaribu kuhakikisha kwamba anayoyazungumza ni mambo ambayo yanaweza tendeka, na pia kujiombea muda zaidi ya kiwango ambayo alikuwa anazungumza hapo awali, kwa sababu zamani alikuwa anasema hii kitu by mwezi ujao bwana PS nataka kusikia imefanyika.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Saizi anajua ya kwamba akizungumza mambo kama hayo hayawezi fanyika vile yalikuwa yanatakikana.
Mm.
Kwa hivyo lazima apunguze zile ahadi ambazo amezitoa, na hiyo ni hekima kubwa ameanza kuitumia.
Mm. All right. Mm.
Ndio.
Naomba aendelee kuitumia hivyo.
Mm.
Asipoendelea kutumia hekima hii, baadaye itakuja kumramba baadaye, kwa sababu hiyo kisiasa saizi mwanasiasa yoyote hata kwa MCA akienda kidanganya mwananchi namna hiyo, ajue kesho hana kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hivi ukiangalia kutoka majuzi ama kutoka ule wakati ambapo bwana Gachagua aliondolewa serikalini, kumekuwa na joto fulani, wengine wakisema kwamba sasa imekuwa Gachagua ndio opposition pamoja na baadhi ya Wakenya wako upande mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa muonekano wako, je, unadhani ya kwamba rais alikosea pale alipoamua kumuimpeach bwana Gachagua?
Mimi nitasema hivi kwa sababu ni jambo ambalo mimi nimeelezea wakuu wote wa kiserikali na
Ndio.
All right.
nimewaambia kosa kuu Bwana Rais William Ruto alifanya katika uongozi wake wa hii awamu ya kwanza
Ndio.
Mm-hmm.
ni kumng'atua Bwana Rigathi Gachagua.
Ndio.
Rigathi Gachagua ni naibu.
Mm.
Tulionyeshwa na syllabus na Bwana Uhuru Kenyatta.
Mm.
Ukiamua naibu wako akae nyumbani asome gazeti peke yake, unaweza mfanya hivyo na hakuna lolote atafanya.
Mm. Mm. Yes.
Ilikuwa ni haja gani ya kuweza kuchukua hawa watu?
Mm.
Ndio.
Unajua Rigathi Gachagua tukisema lolote yote 9 10, yeye amesimamia jamii moja ambayo ilikuwa na umuhimu sana
Kwa siasa za
kwa siasa za William Ruto.
Ndio.
yes.
Na wakati anapomng'atua bwana huyu, anatuonyesha ya kwamba yeye si mtu mwaminifu.
Mm. Mm.
Akiweka ahadi anaweza ing'oa, kwa sababu haijalishi
Ndio.
Mm.
iwapo kama huyu jamaa alikuwa anamsumbua, hakuwa anakubali mambo yake, hakuwa nini, angemtenga tu, kwa sababu kuna magavana wengi katika kaunti hii yetu ya Kenya.
Okay. Mm. Mm.
Tunaambiwa jamaa wao ni kusoma gazeti na kunywa chai na mandazi na kurudi nyumbani.
Mm. Mm.
Anaomba Mungu tu iwapo ule jamaa atang'atuliwa na ma MCA ama labda akipenda Mungu yeye ndo sasa akuje akwe gavana.
Mm. Mm-hmm. Mm. Okay. Mm.
Hiyo ndo kazi imebaki ya naibu.
Mm.
Lakini sasa vile rais alivyomng'atua Bwana Rigathi Gachagua, kwa sababu bado alipokuwa ofisini
Mm.
Ndio.
hakuwa anazungumza, ni watu ni hata hakuna mtu alikuwa anajua alikuwa amekosana.
Mm. Yeah.
Juzi alipozungumza ndo tulijua, ala, kumbe nyinyi
Mm.
Kumbe haya yalifanyika hivyo.
mlikosana mwaka mmoja. Sisi tulidhani ni juzi mambo ya Gen Z ndo mlikuja kukosana.
Eh, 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 eh.
Kwa hivyo ni mambo angeweka jamaa hapo, anyamnyamazie, amwache afanye ile atafanya na tuendelee na nini, kwa
Mm. Mm.
Na angemwacha kule, je, tungejua haya yote ambayo yametolewa wazi?
sababu sasa unajua haya yote pia, wacha tukubaliane ni kwamba ilikuwa ni makusudio ya Mwenyezi Mungu tu
Ndio.
Mm.
yafahamu haya.
Okay.
Kwa sababu whether unajua mtu akipokonywa hekima ya
Ndio.
Mm.
yale ambayo anafanya, saa zingine kuna manufaa ambayo yatatokea kwa watu wengine.
Mm-hmm. Okay.
Na sasa kwa ile makosa William Ruto alifanya, sasa tunajua kwa undani yale ambayo alikuwa anatokea kiserikali.
Mm. Mm.
Yeah.
Kama Bwana Rigathi Gachagua kweli ametumia hekima ya kikatiba, ya kimaisha, ya kujua kwamba yale ametutobolea kweli ni mambo ambayo hayatamletea shida hapo mbeleni, hiyo ni yake kuamua yeye, Mungu wake na serikali.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Lakini kwa sisi sasa, sisi tumefahamu ya kwamba serikali hii ambayo iliundwa, watu wakiamini kwamba viongozi wataketi wasuluhishe shida zao, imeonekana kwamba imekuwa ni serikali ya kujinufaa wale ambao wameshika hivi vyeo vya uongozi.
Mm.
Kuna watu wengi sasa wanavuna kutokana na jasho yetu, na kwa Wakenya wengi, hata mimi haswa,
All right. Mm. Mm-hmm. Mm.
Ndio.
naona ya kwamba tulifanya makosa labda tulipoweka serikali hii uongozini.
Okay. Mm.
Iwapo kama haya mambo ambayo yanajitokeza sasa,
Lakini ni serikali ambayo iliunga mkono Bwana Stephen Mwakesi.
niliunga mkono, lakini mimi na Wakikuyu wengine wote,
Yes.
Ndio.
watu wote wa mlima na wale wengine wote ambao tulipumbazwa, tulikubali ya kwamba tunaweka serikali hii ndio tuachane na ile awamu ambayo ilikuwa ya mwisho ya Bwana Uhuru Kenyatta.
Yes.
Ile ilikuwa ni serikali ambayo ilikuwa imejiweka katika umoja wa upinzani na serikali, na hakukuwa na mtu wa kutetea mwananchi wa kawaida.
Mm. Mm. All right.
Tulikuwa tunasukumiwa jambo linaitwa BBI. Mimi hiyo nilikosana naye kabisa, nilisema hiyo sio jambo ambalo tunafaa kuwa tunazungumzia wakati huu.
Mm. Mm.
Na tulipoona Kwamba Bwana William Ruto anazungumza yale mambo ambayo sisi tunataka kama wananchi. Sisi sote tuliingia mtego na nikaingia mtego vizuri sana na nikapigia debe serikali hii, lakini saa wakati huu nikiangalia na nikiona yale ambayo tulikuwa tunaazimia kupata kama wananchi, kama wanasiasa, kama viongozi katika nchi yetu ya Kenya, tunaona kwamba ni watu fulani tu ambao wamenufaika na hawa watu fulani.
Ndio. Hivi Bwana Steve, unaongea ni kama una regret kuingia katika hichi chama.
Mimi siwezi kudanganya kwamba ati kuna furaha ninaye kukuwa na kujuana na hawa wangwana ambao tulikuwa tumeshikana pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa kilio changu ni kilio cha mwananchi na ambacho mimi pia ninacho pia mimi mwenyewe, kwa sababu
Lakini Bwana Steve, chama hicho hicho ambacho umeingia ambacho kimeform serikali, ingawa unasema kwamba kuna makosa uliyoyafanya, wamejaribu kurekebisha. Hivi majuzi broad based government wakachukua ma expert kutoka ODM, wameingia chamani. Hivi unataka kuniambia kwamba hata baada ya kuleta experts pale hakuna kazi imefanyika?
Wacha tuambiane ukweli, jambo ambalo lilifanyika baada ya hiyo protest ya Gen Z, kama rais alikuwa ni mtu ambaye anajiheshimu,
Yes.
Ndio.
baada ya ile Gen Z aling'oa finance bill, si ndio?
Ndio.
Alipong'oa finance bill hakukuwa na haja ya kufanya lolote lingine.
Ndio.
La muhimu lingekuwa kung'atua huyu bwana Kimani Ichung'wah amtoe kazini na huyu bwana Kuria ambao walikuwa wamesimamia hiyo bill na kusukuma watu bila kusikiza mwananchi anasemaje. Hiyo ndio ingekuwa jambo tu. Lakini alipoamua badala ya kumalizana na hili jambo ambalo lilikuwa la finance bill, kusikiza mwananchi na kujaribu kutengeneza hivyo vipengele, aliamua sasa kumalizia zile shida alizonazo ndani ya nyumba yake ya kisiasa. Na ndio maana ikabidi sasa, kwa sababu ya kwanza kutoa bwana Rigathi Gachagua, ikabidi alete Raila ndani. Jambo ambalo mimi nitakosoa serikali hii, kwa sababu mimi ni wakili na ni mwanasheria na ni mtu ambaye anaelewa haya mambo.
Yes.
Katiba yetu haikuwahi dhania ama kuweka katika mawazo ya wale ambao walitunga sheria hii ya kwamba kutakuwa na siku opposition na serikali zitashikana ziwe kitu kimoja. Basi tuache uchaguzi bwana.
Okay.
Iwapo kama tutakuwa tukifanya haya mambo kila miaka, tuache na mambo ya uchaguzi.
Tuache tuache.
Tuache mambo ya uchaguzi, tuseme ni nani kati yenu, watu waambie hao wangwana ambao nani ako na unajulikana, endeni mketi kwa room mahali, mfanye vile mnafanya mambo ya pop.
All right.
Tuchague kama ni pop atoke hapo, tuseme huyu ndo rais wa Kenya. Tuendelee na maisha. Tuache kusema hauna maana wakati kila wakati kuna miungano miungano, hakuna chochote cha maana.
Sema uchaguzi hauna maana kama kila wakati kuna miungano miungano tu.
Kwangu mimi ningependa kuhimiza kwamba kama tunataka kuendesha hii Kenya,
All right.
Ndio.
Yes.
tufanye kuendesha Kenya hii mtu akifanya sera zake vile anavyotakana kufanya. Ukishindwa kwa sera zako, usiende kutafuta upinzani ije ukusaidie kusafisha mambo yako. Na ndio maana hii bajeti tunapoiangalia saa hizi vile tunaikujia.
Tunarudi kwa streets tena.
Ndio hiyo ndio swali nilikuwa nataka kujua.
Bwana Mwakesi, are we going back to the streets?
Nakwambia, yeah.
Na uzito wa mambo yanavyoendelea, je, unaona kwamba tutarudi barabarani?
Vile unajua sasa, na tena mimi sijaamini kwa ndio maana nataka kujiuliza bwana Raila kweli labda ni uzee imeingia. Kwa sababu sasa hii finance bill haitachukuliwa ni kama imeletwa na serikali ya UDA
Ndio.
Yes.
ama ya Kenya Kwanza. Itachukuliwa imeletwa na ODM na Kenya Kwanza.
Okay.
Kwa hivyo tayari hii itakuwa ni wakati, na tayari tumeshasoma, tuko na budget policy statement. Tunajua ni maono yapi serikali iko nayo ya kuweza kuhakikisha kwamba wamefund hii budget ambayo wako nayo.
Ambayo yatanini. Yeah. Yes.
Tayari itamaanisha kwamba, na rais amesema hivyo alipokuwa Mlimani, ya kwamba nimeleta hao majamaa ndo wanisaidie kupitisha hizi sheria, ndo niweze kuwasaidia nyinyi kama wananchi.
Ndio.
Lakini hiyo anayozungumza ni kwamba ataenda kuongeza ushuru kwa mwananchi.
Kwa hivyo ni kama anasema anahitaji ushawishi fulani.
Kwa hivyo tayari amesema, ndio amesema mimi nimeleta Raila hapa na hao jamaa wake ma experts ili niweze kuwatoza ushuru zaidi na hakuna mahali mtaenda. Sasa lazima mfuate, kwa sababu yule ambaye mngemkimbilia ndo huyo ako hapa ndani, anakula, ananona na ako na ma experts ambao bwana Mbadi mwenyewe ndio sasa anaenda kupelekeza hayo mapendekezo ya kuweza kutoza ushuru kwa mwananchi.
Yes. Dakika 10 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi, lakini tuko naye Stephen Mwakesi, governance and economic expert, na anasema kwamba going forward come June things are going to get tough.
Things are going to get tougher.
Watu watakuwa barabarani 2027. Taita Taveta
Ndio tunasimama ugavana wa kaunti ya Taita Taveta.
Oh, unataka kumtoa Wakujaa?
Wakujaa amezembea kazini.
Ehe, ehe.
So lazima tumpange yeye pia akuwe kama mwananchi, tumuonyeshe vile uongozi unafaa kufanyika katika kaunti ya Taita Taveta.
Yes. Yes.
Kaunti ya Taita Taveta imelegea, iko nyuma zaidi, na tunahitaji kuleta mfumo mpya wa uongozi ambao utasaidia wananchi kuelewa kwamba kuna manufaa katika ugatuzi, kwa sababu tangu tuanze ugatuzi wananchi wa Taita Taveta bado
Yes.
Ndio.
hajapata yale manufaa ya ugatuzi.
All right.
Tumekuwa ni kama bado tunaendesha zile county council za kitambo. Hakuja kuwa na manufaa ambayo inaweza kufanya watu kusema ya kwamba tangu tupate ugatuzi kuna manufaa, miji yamekuwa, wananchi wa
Tumepata manufaa yake. Tutajie vitu viwili ambavyo uongozi wako utafanya, Stephen Mwakesi.
Ambayo labda the current governor labda amekosa kugonga.
Yeah.
Current governor amekuwa akiambia mwananchi wa kawaida, hali yenu bado imedhoofika kwa sababu nyinyi, mimi niko na kazi, jukumu kubwa nimejipatia kutafuta
Ndio.
All right.
Ndio.
wawekezaji.
Uh-huh.
Tumengoja wawekezaji miaka 3 sasa inaelekea. Hakuna mwekezaji mmoja amekuja katika kaunti ya Taita Taveta. Kwa hivyo imekuwa ni mtu anasema jambo, azimio ambalo haezi kulitekeleza.
Okay.
Inahitaji mtu ambaye ndio ana hekima ya kujua vile kutafuta mwekezaji, anaweza kuzungumza na wawekezaji na umuelewe kiundani na kuweza kuwekeza katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Pili, ni muhimu sana tuhakikishe kwamba tumefuata kanuni za kikatiba ya kusema kwamba pesa ya maendeleo lazima itumike 100% ili kufanya maendeleo katika kaunti ya zetu. Shida kubwa ambayo tuko nayo katika kaunti zote na haswa kaunti ya Taita Taveta ni kwamba kila mwaka pesa zinarudi za maendeleo,
Oh.
Zinarudi vipi?
hazitumiki.
Kwani hamuna mipango, hakuna bajeti, hakuna mikakati?
Na ukikosa kiongozi ambaye anaweza kuweka mikakati na kujua ya kwamba hey, nitapokea pesa hii kiwango hiki, lazima nijipange, niweke hizi tenda tayari, yani pesa zikiingia kwa akaunti hivi zimepata kazi na zimetembea.
Ndio.
All right.
Hiyo ndo kazi ambayo imekosekana katika kaunti ya Taita Taveta. Kwa hivyo tuko na miradi yamekwama, kuna miradi hayajaanza na pesa za maendeleo zinabaki zikirudi.
Okay.
Utumizi unabaki 50%. 50% inapelekwa wapi? Hayo ndo mambo ambayo lazima tuyazungumzie na tuyaangazie. Na tatu na la muhimu zaidi, afya.
Yes.
Afya imedhoofika sana katika kaunti ya Taita Taveta. Tuko na Moi Hospital ambayo iko pale Voi. Ukienda ukikagua wewe kama mwananchi, kabla ukuwe mgonjwa, hauwezi kubali kwenda huko.
Yes.
Lazima utasema mimi nikigonjeka nipelekeni Tanzania, na huko ndo watu wetu wanaenda.
Yes.
Watu wetu wanavuka mpaka wanaenda Tanzania ili kupata matibabu,
Kutafuta matibabu.
Matibabu.
wengine wanaingia Makueni kutafuta Makindu kutafuta matibabu ama kwenda Mombasa.
Sad. Yes.
Na tuko na county hospital ambayo inafaa kuwa level 4 ambayo inaweza kusaidia mwananchi wa Taita Taveta. Hawezi pata matibabu ya kisawasawa hapo, inabaki umetafuta mambo yako. In fact, kama kuna nafasi kuu ya wawekezaji kuja ni kufungua private hospital katika kaunti ya Taita Taveta, kwa sababu za kiserikali zime.
Na umeingia ground lakini bwana Stephen Mwakesi, right?
Mimi ni mtu niko kwa ground bwana.
Eh.
Ni tu yani siwezi, unajua nimekuambia hapa saizi lazima ujipange, lazima ujue msimu wa kuingia ni saa ngapi.
Yes. Eh.
Unaweza ingia mapema sana ukuje urambwe bwana.
Yeah. Eh.
Sasa lazima unaangalia msimu ni upi,
Ndo unaweza kuingia ya.
lakini katika mpangilio yangu niko na mpangilio, tunazungumza na wananchi, tunajipanga.
Yes.
Mimi nimejipanga na chama changu, tunajipanga. Niko na chama kinaitwa People's Empowerment Party.
Chama gani hicho? People's Empowerment Party.
People's Empowerment Party.
Okay.
Nilisimama na chama hicho last election, after nilifanywa namna hii namna hii na ile chama ya UDA.
Uh-huh. Yeah.
Na sahii niko katika People's Empowerment Party
Yes.
Ndio.
na najaribu, tunahakikisha kwamba tumekikuza chama hicho katika kaunti ya Taita Taveta, katika nchi yote, kuhakikisha kwamba tumepata watu ambao wanaweza elewa tunafaa kuwa na mfumo mpya wa uongozi.
Okay. And you will have a presidential candidate, eh?
Ala, na hata mimi Wakenya wakiniambia mimi nisimame rais, nasimama kesho.
Eh.
Kazi hii ya Ruto ameshindwa ni kazi mboga sana.
Eh.
Nasema kazi ambayo rais ameshindwa ni kazi mboga.
Kazi mboga zaidi.
Hivi nikuulize, kwa hii miaka miwili ambayo rais amekuwa, unataka kuniambia kwamba hakuna kazi imefanyika? Unasema ni kazi mboga hii?
Rais umesikia ile kazi amekuwa akifanya.
Eh.
Umesikia akitufanyisha tupande miti, kumbe miti ni kupamba mambo mengine.
Yeah. Yeah.
Unajua ingekuwa tuko na watu ambao wanafikiria haswa tutamsaidia mwananchi vipi, haya mambo hayangekuwa.
Yeah.
Hii nchi inahitaji reset. Tukuwe na viongozi ambao wakiamua wanakalia kiti, wanakikalia kuhakikisha kwamba ni mwananchi anapata manufaa. Hii si kazi complicated.
Very true.
Ndio maana unasikia mtu yote ako pale nje anasema anaweza simama kuwa rais, kwa sababu unajua Kuendesha nchi ni kama kuendesha nyumba yako. Kama unaweza panga budget ya nyumba yako, watu wakule, watu walale, watu wa nini, hiyo ndo kuendesha nchi. Sasa hii nyingine imekuja ikageuka ikakuwa ni malumbano ya sijui ma PA, ya maadvisor, vitu gani. Imekuwa ni serikali ambayo inaendeshwa na sarakasi ndogo ndogo ambazo hazisaidii. Iwapo rais angekuwa akichukua nafasi ambayo amepewa kuhakikisha kwamba amekuza uchumi, amehakikisha kwamba pesa zimeendea mwananchi.
Yes.
Hii Hustler Fund tuliambiwa itafikia mwananchi. Unajua mimi niko na wananchi wangapi wananikujia pale nyumbani wananiambia, lakini Mwakesi bwana, hamwezi zungumzia watu wa Hustler Fund. Mimi nimekopa hiyo Hustler Fund miaka 2 na bado napewa limit ya 500.
Yeah.
Itapanda lini? Na naambiwa kuna maeneo mengine watu wanapandishwa wanafika mpaka 30,000.
It was a scam, eh?
Sasa unaona kuna jambo hapo ambalo mwananchi anaona ya kwamba haieleweki na haijafafanuliwa vizuri, na hizi fedha hazifikii mwananchi vile tulikuwa tunaambiwa zitafikia mwananchi.
Yes. All right.
Iwapo kama hiyo Hustler Fund ingekuwa kweli ukikopa baada ya miezi 3 ama 4 unapandishwa juu, wale mama mboga ambayo mimi nawajua ambao wako pale Mbololo, wako maeneo gani Taita Taveta pale Taveta, wote wangekuwa wamejikuza saa hizi na tungekuwa tukiongea mambo mengine tofauti.
Yeah. All right.
Lakini mimi naona ni kama hakukuwa amepanga vizuri na kuna ujanja mingi ilikuwa imeendelea ndani ya serikali.
Kuna okay. Ndani ya Hustler Fund.
Na rais akiamua kama anataka kurudi 2027, kazi mboga zaidi, keti chini, futa wakora wote, futa pia wale wakora ambao uliwaandika kazi wa kufanya mambo ya kikora.
Yes. Eh.
Hakikisha kwamba umekuwa mweupe kama pamba,
Ndio.
All right.
kuwa mkweli kwa mwananchi na rudi kwa mwananchi, because sisi tumeona kumekuwa na tashwishi hapo.
All right. Dakika zimesalia tu 2 kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Tuko naye wakili Stephen Mwakesi anasema come 2027 I'm going to be the governor katika kaunti ya Taita Taveta. Watu wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wao wenyewe ndo wataamua. Na Bwana Stephen, tukimalizia wakili kwa sekunde kadhaa tu, where do we move from here now?
Watamu.
Yeah.
Kitu cha muhimu ni kwamba we need to be realistic.
Yes.
Katika bajeti hii ambayo inapangwa kusoma, watu serikali ni kama ina azimio ya fedha nyingi wataweza kuzichukua kutoka kwa mwananchi na fedha zenyewe haziko.
Yes.
Tuhakikishe ya kwamba tumeweza kuweka mikakati na mipangilio ambayo yako realistic na vile mwananchi yuko sasa.
All right.
Kutoza mwananchi zaidi ya vile anavyotozwa sasa ni kuhakikisha mumetumaliza na umetuacha mahali ambapo tuweze kusimama zaidi.
All right.
Tusikize mwananchi, tuhakikishe ya kwamba wakati tunaweka mikakati ya kiserikali tumeweka mikakati ambayo yanamsaidia mwananchi. Mambo ya kuweka mipangilio mpya mpya ambayo haisaidii mwananchi wa kawaida na kuhakikisha ameweka pesa mfukoni, hapo ndo tunafanya makosa na tunagandamiza mwananchi, na mwananchi ako na kiboko yake, atatupiga 2027.
All right. Yes.
Iwapo kama wewe ni kiongozi haujajipanga vizuri na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo ulimwahidi mwananchi umeyatekeleza na kuhakikisha kwamba amepata nafuu ama kujikuza, ngoja kibako chako 2027.
Very true.
Kwa mpigo.
Anaitwa wakili Stephen Mwakesi, governance and economic expert, na anasema 2027 I'm vying for the governorship position katika kaunti ya Taita Taveta.
Taveta.
Kabisa.
All the best. Tutatafutana bado wakili, tuje
Tutatafutana basi.
Mtanipata hapa.
tuzungumze zaidi ya on your manifesto and what you are planning kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta.
Ndio. Asante ndugu yangu.